Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mafunzo mengine ya kompyuta. Leo nitakuja kufundisha namna ya kutengeneza questionnaire kwa kutumia Google Form. Questionnaire hii unaweza kutengeneza kwa madhumuni mbalimbali, ambayo katika madhumuni inaweza kuwa ni kwa ajili ya kuchukua maoni au maswali kutoka kwa wadau mbalimbali, na mara nyingi inatumiwa na wanachuo ambao wanafanya tafiti mbalimbali. Sasa hii tunaita online questionnaire. Questionnaire hii haihitaji umfuate mtu uso kwa uso, bali utaitengeneza na utamtumia mtu linki na atakuwa anajaza maswali, atakuwa anajibu maswali kulingana atakavyokuwa anaulizwa, na wewe utakuwa unapata moja kwa moja kwako hapo ulipo. Kwa hiyo tunaita questionnaire, inakuwa ni maswali unatengeneza. Sasa ni namna gani unaweza kutengeneza hii questionnaire? Maana watu kama walimu au wasomi mbalimbali wanaweza kuitumia kwa ajili ya kuchukua maoni mbalimbali katika tafiti mbalimbali kwa kutumia hii questionnaire. Jambo la kwanza, ili uwe na hii questionnaire ni lazima uwe na akaunti ya Google, maana yake uwe na akaunti ya Gmail. Baada ya hapo uta login katika Gmail yako kama kawaida, maana yake ulogin, kisha login. Baada ya kuwa login, kwa mfano hapa mimi nisha login by default, nipo kwenye nisha login kwa kutumia Google Chrome yangu. Maana yake ni nini? Itafunguka interface kama unavyoona kwa kutumia Chrome. Baada ya hapo ukija hapa kuna vitu vinaitwa Google Apps. Google Apps ni applications za Google ambazo zinapatikana. Kwa hiyo unaweza ukaingia hata Play Store kama unaweza kutumia simu yako basi ukaipata hiyo app. Katika hizi app ukifungua ndani tutakuta kuna app mbalimbali za Google. Sasa twende moja kwa moja tukadili na hii form kama unavyoiona hii. Kwa unaweza ukaingia Play Store uka download kupitia simu yako ya mkononi, na kama unaweza ukaitumia basi kwa kutumia simu yako basi itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo sisi tuingie kwenye form. Baada ya kuingia kwenye form itafunguka form kama unavyoona hapa. Sasa hii ni form inakuruhusu kufungua form za aina mbalimbali. Sasa twende moja kwa moja ni namna gani utakwenda kwenye zile form zako. Sasa unavyoona huku chini kuna form mbalimbali ambazo nimezitengeneza, lakini ukija hapa juu hapa kuna kuwa na hizi template ambazo zimetengenezwa. Unaweza kuzitumia hizi template, kwa mfano hii party invite, kuna RSVP. Kwa utaangalia ipi na kufaa. Lakini ukiona katika hizi ambazo by default ziko hapo hazikufai, basi utakuja moja kwa moja hapa kwenye blank form. Ukija hapa kwenye blank form, maana yake utatengeneza kwa wewe kwa muundo wako unaotaka. Kwa mfano, baada ya kugonga hapo blank form, nitaandika labda nitaandika tathmini ya kikao. Tathmini ya kikao, maana tunashunga tukifanya kikao sehemu fulani, basi nataka nipate tathmini au mrejesho kutoka kwa wadau ambao wameshiriki. Baada ya hapo, jaza fomu hii kikamilifu kwa kadri ya ufahamu wako. Kwa hapa nimeweka tu hizi maana hii sehemu ya hapa hii ni title ya fomu yangu kama inahusika na nini. Kwa nitasema tathmini ya kikao, kwa maana ina automatic nitawatumia wajumbe ambao walihusika kwenye kikao. Kwa maana kwa kisoma tajua hii tathmini ya kikao. Kwa mfano ukaishika, ukaibold, ukaitia uzito, kama ukaitalic, underline na kadhalika. Kwa hiyo wewe utafanya kitu unachotaka. Baada hapo, hapa chini baada ya kuweka hiyo title, hapa kuna form description. Kwa maana yake ndio unaweka utaweka description, maelezo ya fomu yako, labda kama ni utafiti fulani, si ndio? Kwa hiyo unaweza kusema fomu hii ni ya tathmini ya mrejesho wa kikao kilichofanyika leo tarehe labda 22 mwezi wa 11 2023. Sawa? Kwa baada hapo description yake, form description. Kwa sababu description yake maelezo hiyo fomu yake inahusika na nini. Sawa? Sawa. Sasa baada hapo tukasema labda Unaweza kusema umri wako, ndio. Sasa umri wako hapa maana ni swali la kwanza. Umeona hii hapa swali linaanza sasa hapa. Umri wako labda utakuja hapa, kuna aina ya maswali. Kija hapa kwenye aina ya maswali kutakuwa na short answer, paragraph, multiple choice. Manake ni short answer, manake yale maswali yanataka majibu mafupi mafupi. Hapa paragraph manake ni yale maswali ambayo wanataka majibu maswali ya maelezo. Alafu multiple choice maana unakuwa unaweka maswali majibu yako ambayo mtu atachagua jibu ambalo sahihi. Checkbox maana yake atakuwa anapiga tiki. Kwa mfano hapo kitiki cha checkbox atakuwa anapiga, maana yule mtu atakuwa anapiga tiki, maana nayo yote ni maswali kama ya kuchagua. Alafu kuna drop down, maana yake utajaza hizi option kadhaa, maana mtu atakuwa anachagua ku drop, yani utaona nitakuonyesha inakuwaje. Sasa kwa mfano hapo umri wako, kwa mfano umri wako unaweza ukasema short answer, maanake mtu atajaza kwa ufupi. Baada ya hapo, hilo ni swali la kwanza kama unavyoliona hapa ni swali la kwanza. Baada ya hapo utakuja hapa, je, hili swali ni la lazima? Ukipiga hapa hichi kienda mbele kama unavyoona hichi kinani hichi icon hapo, ukipiga kaa cha blue kama unavyoona rangi hii, alafu tumesogea upande wa kulia, maana yake hilo swali ni lazima alijibu yule muhusika. Nafikiri nimeeleweka hapo. Sasa tuone swali la pili. Kwa mfano swali la pili nitagonga hii alama kujumlisha hapa pembeni ya hii swali la kwanza. Maana yake nitagonga hii alama, utaona automatic tayari inajitengeneza swali lingine kwa chini. Labda hapo tuseme unatoka mkoa gani? Toka mkoa gani? Sasa katika mkoa gani hapa manake unaweza ukaweka labda, kwa sababu mikoa tayari unaijua Tanzania, unaweza ukaweka moja kwa moja labda aina ya swali hapa nakwenda nalichagua, labda niseme labda ni ningesema niweke multiple choice sababu mikoa ni mingi itakuwa sio, kwa sababu itakuwa ni pana sana. Kwa hiyo ninachokifanya hapa nitaweka drop down. Sasa utajua kuna drop down inakuwaje. Nitaweka mfano mkoa wa kwanza nitaandika Morogoro. Nitaweka hapo mikoa michache labda Dar es Salaam. Sala, ngoja nitaweka Tanga. Tanga. Ngoja nitaweka Dodoma. Dodoma. Hebu tuishie tu mikoa mitano tu. Dodoma tu tuandike Mwanza. Tuishie hapo hapo. Sawa? Hapa nasema required, maana ni lazima huyo mtu alijibu hilo swali. Sasa nitakuta tena labda nitaongeza swali la tatu, labda niweke checkbox. Swali la tatu labda naongezea umefurahia kwa kiwango gani kikao cha leo? Sawa? Nitakuja nitaweka maswali labda niweke labda hii niweke checkbox. Nitasema vizuri, vizuri sana, vizuri, labda niseme wastani, vibaya. Sawa? Baada ya hapo, kama yule muuliza maswali atahitaji swali hilo lijibiwe kwa ulazima, nitaweka tena hapo nini? Tick. Baada hapo nitaongeza swali lingine, labda nitaweka labda tuongeze swali lingine, labda tuseme kwamba unashauri nini? Shauri nini kwa watoa semina? Semina. Sawa? Sasa hapo mimi nitaweka labda niweke hii, niweke iwe, niweke multiple choice. Hapana. Niweke labda tuseme niweke short answer. Maana itamruhusu iwe ajibu anachokitaka. Baada ya hapo, kwa kifupi, hayo ni maswali Yako 1, 2, 3, 4, maswali hapo kama 4 hivi. Kwa hiyo hiyo ni short questionnaire. Sasa twende tuone namna gani mtu anaiona kule anapotaka kujibu. Sawa? Sasa ili isomeke vizuri hapa, hii tathmini yake ije isome hapa juu kwenye untitled form, utagusa tu hivi utaona message inakuja yenyewe automatic. Baada ya hapo sasa ni namna gani unakwenda kushare sasa ili mtu aweze kwenda kuisoma. Sawa? Utasema hapa send. Ukija hapa kwenye kusend itasema send via, hapa ni email, maana yake utaweka email ya mtu unayetaka kumtumia. Hapa link, maana yake email yako kama unataka kumtumia kwenye email yako utaweka hapa email, utajaza email za watu unataka kuwatumia kama ni moja kwenye email. Ila kama unataka kutumia kwenye email bado unataka utumie link, unaweza ukashare kwenye group za WhatsApp au mtu mtumie vyovyote kwa message namna gani ya nani, basi utagonga kwenye hichi kialama hapa cha link. Kigonga hapa utaona link imetengenezwa link ya ile fomu yako. Sasa hii link ni ndefu. Sasa ili uzuie usio link isiwe kubwa sana, unaweza kaishorten URL. Kigonga shorten URL utaona imekuja link fupi na simple. Basi utaicopy ile link yako kama unavyoona hapo. Baada ya kucopy sasa, naomba nifungue browser hii nyingine uone ni namna gani mtu anaenda kuiona ile fomu yako kule anapoenda kujibu maswali, na nitaelezea kwa ufupi kila sehemu zinapokuwa zinaonekana, nitakukumbusha. Basi yule mtu ambaye umemtumia ile linki atakuja, ataisave, atachukua ile link kama ulivyomtumia, ataigonga na ataifungua. Akishaifungua itafunguka hapa tathmini ya kikao kama unavyoona hapa, fomu ya tathmini ya marejesho ya kikao kilichofanyika tarehe hiyo. Kwa huyu mtu husika ataiona fomu kwa staili kama hiyo. Na sasa hii fomu hailazimishi kwamba si lazima yule mtu awe amelogin, ila anaweza ka login au asilogin. Kwa hiyo maana yake sasa hapo utaona hapa inaonyesha star, inamaanisha inaonyesha swali ambalo sharti lijibiwe, lazima lijibiwe. Kwa mfano umri wako sasa najibu sasa swali, umri wako miaka 45, nitaweka 45, mkoa gani unatoka, mkoa gani, nitaenda hapa. Sasa hii hapa ndio ile drop down sasa, kama unavyoona hapa. Kwa ukigonga hivi inakuja ile orodha ya mikoa yote, labda natokea wapi, natokea Morogoro. Umeona? Baada ya hapo umefurahia kwa kiwango, sikumalizia hapa sawa. Kwa mfano hapo kwa kiwango gani kikao cha leo, nitasema baba vizuri sana. Nikipiga tiki basi utaona imekubali hapo tiki, maana ndio zile nini checkbox. Kama unaona hizi ndio checkbox, drop down, hapa ni ile short answer. Baada ya hapo unashauri nini kwa watu waseme, maana hapa sasa labda tuandaliwe mazingira kila vizuri siku nyingine. Sawa? Basi baada hapo hayo ni maswali. Sasa hapo inategemea maswali umeweka mangapi. Kwa hiyo utaseti maswali kulingana na unavyohitaji. Sasa hapa nawasilisha, maana yake nayatuma ile question yangu. Yaani mimi sasa tunashumu mimi sasa ndio mjibuji, sasa nimeshamjibu nimetuma. Sasa turudi kwa yule ambaye ametengeneza ile questionnaire, anajua anaionaje kule majibu. Ukija hapa kwa sababu sijaliload bado, nikireload utarefresh mtandao wako ili uone. Sasa ukisha refresh vizuri utaona hapa kwenye response imejibu moja. Kwa maana kule mimi nimeshajibu, maana nimeona pale response iko moja. Kwa hiyo akijibu hii moja maana kajibu mtu mmoja. Zikiwa mbili maana watu wawili. Kwa hiyo zikifika 500 maana wajibu ni 500. Utaona sasa ukija hapa kwenye response uje kuangalia majibu ambayo umekujibu wale aliyetoa maoni yake. Sasa utaanza kwa mfano huyo wa kwanza hapa ndio hiyo mimi mwenyewe nilijibu, nikaweka response kwanza nijaza 45, alafu response ya pili muone imeandika hii kijani, maana hapo ikaandika mikoa ambayo ipo pale, kijani Morogoro, maana yake hapa inaonekana jibu ni wa Morogoro tu. Kwa kama ukitokea mikoa tofauti tofauti na zile rangi zinajichanganya changanya, utajaribu mwenyewe utaona. Baada hapo kuja hapa umeona rangi ni aina moja vizuri, jibu ni la vizuri sana. Kwa maana yake majibu yako yote yanakuwa yanaonekana hapo vizuri, na kila moja itakuwa na rangi yake. Nafikiri kwa ufupi utakuwa umeelewa nini na nini. Sasa kwa mfano sasa nataka yale maoni yote uyatoe kwenye Excel. Utagonga hapa link to sheet. Kigonga hapa link to sheet itakuuliza Select existing spreadsheet, kama kuna sheet maana huko hapo mimi niliza sheet nyingi nyingi. Kwa hiyo nikigonga existing mode itanipeleka kwenye hizo sheet ambazo nimezisave kwenye hii system yangu hapa. Ila kwa sababu mimi ndio ya kwanza nasema nitasema nini? Create new spreadsheet. Nikigonga hapa create, basi itajitengeneza. Kishajitengeneza utaona itafunguka hapo. Kwa utakuta orodha ya hapa ya huyo au majibu ya watu mbalimbali hapa. Kwa vitabu vile ambavyo umeviandika kwa ndio vitakuwa vinaonekana. Ile na rekodi muda, tarehe na muda wa huyo mtu alivyotuma lile ombi lake. Na pia ndio umenielewa kidogo. Tuende tena hapa kwenye setting. Kwenye setting hapa sasa unaweza, manake hapa kuna namna za kuseti sasa hizi responses zikaaje, utaangalia. Nafikiri kwa kifupi hapo tuishie hapo. Usisahau kusubscribe, like na kucomment, pia share kwa watu wengine wapate maarifa haya. Asante sana.